Sema walikuwako watu saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, walifanya hivyo.
Skewa.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Skewa. Hawa walikuwa hawana Yesu ndani, ila walikuwa na habari za Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wale ambao mnasema nasali kwa nabii fulani, nasali kwa mtu fulani, hawa watu unasema kwa Mungu wangu fulani. Sisi tumepewa jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu hilo pepo litasema, huyo mchungaji wako namjua, huyo nabii wako namjua, ila wewe sikujui. Kwa maana pepo linataka kuona Yesu yuko ndani yako, sio mtu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ile mapepo yaliwarukia hao wana wa Skewa, yakawashinda, yakararua nguo zao, na kama walivaa suti sijui, walivaa nguo gani sijui, walivaa jinsi ambayo haichaniki sijui, ila Biblia inasema walilarua nguo zao wakawashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kupeleka Injili, hakikisha vitu kama hivyo hupuuzi, kwa sababu ni neno la Mungu linasema. Hebu Marko, fungua Marko 16 kabla ya kufikia ule mstari wa 17 ninaoutaka, lakini hebu soma kuanzia hata 14.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Endelea.
15 Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Hasa nilitaka hapo
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kiumbe. Amen. Aya, Luka mstari wa 17. Mtu anayekutuma anakuwezesha, si ndio?
Amen. Anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Amen. Na pamoja nao watatoa pepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kule tunakoenda lazima tumsii Mungu aachilie nguvu zake, aachilie ulinzi. Usiseme kutoa pepo ni kwa mtu fulani. Kama mtu mmoja alikuwa dini hii nyingine dini. Sasa mtoto alimuuliza babake, kila siku baba alikuwa anasema hakuna dini nzuri kama dini yetu. Mtoto alikuwa ameendelea kufahamu hivyo. Sasa siku ikafika, yule mtoto amekuwa, ile hali ikawa imemjenga. Hakuna dini nzuri kama dini yetu na baba. Lakini aligundua kitu kimoja, baba yake ana wake wengi, mapepo pale ndani yanawatesa mno, yanawasumbua si kawaida. Na hasa bi mdogo anasema mama yao mdogo pepo yalikuwa yanasumbua sana. Ikafika siku yule mama mdogo pepo lilipopanda, akawa anasema nijengee chumba changu, nijengee chumba changu. Baba akajenga chumba chake. Kile chumba anasema hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kuingia, yanakaa mapepo na yeye mwenyewe mwanamke na yale mapepo. Sasa yule kijana akasema, Katika kukua kwangu, anaenda shuleni, anaenda wapi, anaona Wakristo wanayatoa hayo mapepo. Sasa kule nyumbani mbona yanatusumbua, hatuyatoi? Tunayatafutia udi na nini, tunayafukizia fukizia, yanaendelea kubaki. Akarudi kwa babake akasema, baba, ulisema hakuna dini nzuri kama ya kwetu, lakini mbona haya madudu haya yanatusumbua na hapa nyumbani hapaeleweki. Mara utakuta yamepagawa kwa dada, kwa mama mkubwa, kwa nani, kwa mama mdogo, hivyo shida. Mbona iko hivi baba? Akasema, akamuuliza, je, kwetu haipo hiyo ya kutoa mapepo haya? Babake akamwambia, ipo ipo, lakini ni mara moja moja, ila ni vigumu sana, hayatoki haya madudu. Mtoto akawa amebaki na lile swali. Siku nyingine akienda akitaka kwenda kwenye mkutano wa Wakristo, ile sauti inabaki, babake alimwambia hakuna dini nzuri kama ya kwetu. Sasa naendaje huko? Unajua maneno ya kuwajengea watoto, kama umepatia ndo utapatia, lakini ukikosea ndo umekosea jumla. Ikafika wakati yule kijana akajitosa kwenda kwenye mkutano. Anasema alienda kwa sababu kuna mwenzie alikuwa anamwalika kila siku kila siku, na siku hiyo akamwambia karibu. Kulikuwa Moses Kulola ana mkutano, akaenda kwenye huo mkutano huko kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Alipoenda, kitu cha kwanza anasubiria wakati wa maombi, wakati yanatoka yale madudu, ili alinganishe na kwao. Akakuta yanatoka, yanatoka, yanatoka. Akasema, mwe angekuja mama mdogo sasa, yule anasumbuaga chumba changu, chumba changu. Asa ningetamani kweli. Akarudi kwao kuuliza maswali, baba akashindwa kumjibu. Anasema pale pale akaamua kuokoka siku nyingine alipoenda kwenye mkutano. Akaokoka huyo kijana, akasema operation ya kwanza nyumbani, kuyatoa alichokuwa shauku yake, kama kumbe ukiwa na Yesu unaweza ukayatoa. Akaanzia operation nyumbani, na anasema kweli Mungu akamsaidia. Alianza operation akisikia wale wanaanza sijui kuimbia sijui nyimbo zao zile kuchoma choma sijui vitu gani, yeye akasema hebu simamisha hivi, akakemea yule mama akafunguliwa. Anasema mama yake mzazi ndio alikuwa wa kwanza kumbadilisha, ila sasa anamwambiaje baba? Lakini baadaye mpaka yeye mwenyewe akasema kila mtu afuate dini yake, akamwacha akaenda. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna manufaa ya kumwamini Yesu Kristo sisi wenyewe, na ukawa ngangari umemwamini Yesu Kristo, afanye kitu asifanye kitu, wewe una Yesu moyoni, na mbinguni utaingia. Mbingu iko kwa ajili yako. Lakini pia tumeagizwa kwenda kuambia wengine, na tukienda tumeambiwa mapepo yatatoka kwa jina la Yesu. Unapaswa kuwa na hiyo imani, kuwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo huwezi ukawa nayo kama huna imani. Cha kwanza lazima ujenge imani kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yako. Mwingine anasema nitazionaje? Labda nitaona kama moto unanijia hivi ndio sasa najua nina nguvu. Au sijui na wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe, labda ndio nguvu. Hapana, nguvu zipo tu, zinakuwepo ndani yako kama unalitimiza kusudi la Bwana. Haleluya, zinakuja tu. Mimi niliwaambia juzi, niliwapa mfano, mara nyingi naurudia huu mfano, na kwa sababu pengine kuna kusudi, niliwaambia mahali nilipoitwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mtu, niliogopa kwa sababu yule mama anatupa vitu ndani, anatupa tupa kule, tupa kule, anavunja vitu ndani, si kioo kikubwa, si godoro, chukua tupa nje kule. Sasa waliponiita na nakuta wengine wanaomba kwa kutumia vitabu, na wenyewe leo walikuwa wanatumia vitabu.
Nakuta wanasoma wanasoma, na walikuwa na nani shanga fulani ndefu mpaka hapa na huku juu na ilikuwa na kamsalaba. Wanaendelea kuomba pale. Nikasema hawa si wanaomba, sasa mimi nitaweza, na imani yangu wakati huo ni changa sana. Nikasema sasa hao wamekuja kuniita, wananiaminije? Na hii pepo likigoma, na wakati huo ni kama hii maandiko haya tunasoma, labda likakurukia kama wana wa Skewa. Maana mtu wenye mapepo anakuwa na nguvu, usifikiri mchezo. Wanakuwa yani mtu mmoja utafikiri wako sita. Sasa na yule mama anasema ingia mtumishi, nikamwambia subiri kwanza. Subiri kwanza. Ikabidi nirudi. Nikamwomba Mungu, ninaomba unisafishe dhambi zangu zote. Shetani wakati mwingine anakukumbusha vitu vya nyuma ili tu akutishe. Ili tu akutishe, yani akuogopeshe, yani uonekane wewe si lolote. Kumbe Yesu alichukua dhambi zangu msalabani. Lakini hiyo ni hofu. Nimeomba hapo pale toba, naenda pale. Nasema hapa sijui. Walinisubiria mpaka muda, sijui na wenyewe walikuwa na uvumilivu gani na waliniamini nini, sielewi. Baadaye nikajiaminisha. Sasa naenda. Yaani ile nguvu iliyokuja hiyo. Oh, kusema tu katika jina la Yesu, pepo toka. Yule mama, ti. Ha, si unajua sauti zinaongezeka kama zinaongezeka. Yaani kukiwa na matokeo tu sauti hapo. Hapo nikaendelea kukemea. Na wale sio walikuwa wanasoma sio nini vitabu kule, sio wanahesabu nini kuanzia sala fulani mpaka fulani mpaka fulani. Wakaacha wote. Tukaungana wote katika jina la Yesu, toka, toka wote. Kwa sababu moto umesha lipuka hapo. Ndio unakutaka wakati mwingine mpaka watumishi wa Mungu wanatembea kibabe, hamna chochote. Ni kwamba tu Mungu ameamua kujidhihirisha na kujitukuza yeye mwenyewe. Kama ningekuwa naangalia kipimo nina nguvu kiasi gani, nisingeweza wala ningegoma kwenda kwa yule, kwa sababu maandiko ya wana wa Skewa haya kwenye hii Matendo nilishayajua kwamba mapepo huwa yanavaaga. Wewe ukienda uwe na imani kwamba jina la Yesu linaweza. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tembea na hilo jina, kuna nguvu iko ndani yako, sio ukafikiri inatoka sijui wapi na utaiona sijui nini, mpaka ishara labda radi ipige, mpaka sijui ubadilishe sauti, tisho. Katika jina la Yesu hamna. Kama yuko ndani, pepo litajua. Likijua ni sauti, wewe hamna kitu, wewe linajua. Kuomba, wakisema kanisa tuombe tufunge, wewe ndio unaona kama mateso. Wengine wanasema kwa nini uombe? Yesu hapa tumesoma alifanya nini? Baada ya nini tena? Hapa tumesoma aliomba baada ya kazi. Na wakati huo kabla ya kazi alikuwa anaendea kazi nyingine. Kabla hajaianza kazi nyingine, asubuhi ya alfajiri anaomba hapo kwenye hiyo Marko 1:35. Sasa hatupaswi kujibeba tukitegemea akili, tukitegemea ufahamu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lijue neno la Mungu. Lijue neno la Mungu. Ingawa Biblia hii ni kubwa sana. Hii Biblia ni kubwa sana. Hatuwezi kujua yote, lakini angalau uwe na uelewa wa neno la Mungu. Timotheo wa pili 3:14 mpaka 17. Kuna wakati waimbaji nao huwa wanapendaga kuvumisha nini? Mambo. Waliimba wakaogelea mpaka kwa Nuhu, wakasema Nuhu tufungulie tunakufa. Sasa mahali palipoandikwa waliogelea mpaka kufika kwa Nuhu kwenye Biblia hapo, ila waimbaji waliimba.
Wakagonga mlango wakasema, tufungulie, tunakufa. Hapapo. Ila yule mwimbaji alifikiria kwamba wale watu, kwamba maji wakati yanazidi walitulia tu. Alifikiria tu. Sasa akaweka kwenye wimbo, lakini ukija kwenye neno hapapo. Ila alifikiria kwamba hawa hawakutulia tu, lazima walijitahidi, wakaogelea mpaka kwa nani? Kwa Nuhu. Lazima waligonga, na Nuhu akasema sikufunga mimi, aliyefunga ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli unakuta inaleta kwa wakati mwingine si mbaya, lakini kuna mambo mengi yanazungumzwa, mengine sio neno, ila ni mawazo ya watu. Na hayo mawazo kama hujui neno, ni mfano tu nilikuwa natoa kwenye hayo mambo machache. Kama hujui neno, utajikuta unaegemea kwenye mawazo ya yule unayemshuhudia. Kuna watu wengine wamekataliwa tu, wamesha asi, wameisha kinai wokovu, walishaokoka miaka hiyo ya nyuma, lakini wakapata ganzi, hawataki chochote na wanataka watu wawavue wawarudishe huko. Unaongea naye anakosoa kanisa, unaongea naye anakosoa watumishi, unaongea naye anakosoa sijui vitu gani. Sasa huyu hautafika naye, mwambie hatuongelei habari ya madhehebu, hatuongelei juu ya watu, tunaongelea juu ya Yesu aingie ndani ya maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Humu nimeleta habari zilizoandikwa juu ya Yesu, sijaleta habari za dhehebu lolote za watu wanaoongelewa humu. Bwana Yesu atusaidie sana kupeleka jambo la dhehebu. Kuna mmoja alienda anasema, kama nyie si mtakuwa mnasali na mke wangu, mke wangu gaidi yule, ndio mnasema mimi nitaelewa chochote. Wewe umepeleka habari ya kanisa lako, na huyo kanisa lako mwingine analalamika kila siku, asa kanisa gani kama hili? Sawa, wewe unaliona zuri, lakini mwenzio analiona. Ungempelekea juu ya Yesu, hata utakapomweleza akatambua dhambi zake, atajuta juu ya dhambi zake, atampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe uliyempelekea wa kwanza utamwambia njoo kanisani kwetu, maana huwezi ukampelekea Injili na usimwelekeze mahali pa kwenda, useme nenda popote. Hapana. Na huku kanisani kwenu sio kwamba hakuna neno, kuna neno. Mahali pa kwanza kumwambia njoo kanisani kwetu, kwa sababu na uhakika napo. Mtoto ukimzaa umpi sijui Samia kwa sababu ana uchumi, ana rais, kwamba basi mtoto wangu huyu ili alelewe vizuri nampeleka kwa Samia akaweze kulelewa. Hapana, utaonekana mzazi feki wewe. Hata wa kiroho hivyo hivyo, humpeleki muumini uliyemzaa kiroho mahali pengine, unamwambia karibu kanisani kwetu. Hiyo ndio chaguo la kwanza. Yeye mwenyewe baadaye, kwa kuwa naye Yesu sasa, hapo ndio swala la kumkaribisha tu. Akisema hapana, huku niko mbali, labda ningetamani ni abudu kanisa la karibu, unamwambia angalia kanisa la watu waliokoka, watu walio na mpango wa kwenda mbinguni. Ndipo hapo utamwingia kumpa machaguo.